Walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. La ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar walillahi alhamd. Subhana al-abadiyyu al-abad, subhana al-fard as-samad, subhana alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa Allah wallahu akbar. Alhamdulillah المتجلي برحمته على عباده القريب من أهل محبته ووداده، قامض من هام في ميدان عتوه وعناده، غافر الذنب لمن تاب من ذنبه واستغفر. أحمده وأشكره على نعم تجل عن العد والحسبان، وأستغفره وأشهد أن لا إله إلا الله كثير الخير دائم الإحسان، وأشهد أن سيدنا محمدا رسول الله صاحب الآيات المعجزات والبرهان. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ما هلل مهلل وكبر. أما بعد، فيا أيها الناس، ها قد أقبل عيد الفطر المباركة. Enyi ndugu zangu Waislamu, jambo la kwanza kabisa ninakuhusieni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, nikihusia na nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Mwelewe ya kwamba hakika tayari imekufikieni Idi yenye baraka, Eidul Fitri al-Mubaraka, Idi yenye baraka, Eidul Farhi was-Surur, Idi yenye furaha na kutabasamu, Eidul Ibadati washukr, la Idi ambayo Waislamu ni ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Eidul Muwasat wal Birr, ni laidi Waislamu ya kusaidiana, ni laidi Waislamu ya wema. Ayuha alahibba, enyi ndugu zangu Waislamu, laisa al-Eid mujarradun farhatun jasadiyya au munasabatun litazawuri faqat. Laidi msishukulia kwamba ni sehemu au fursa ya kufurahia tu kimwili au ya kufurahia tu pengine kumaliza saumu, bali isiwi pia mkaichukua laidi ya kwamba ni munasaba wa kutembeleana na kujuliana hali, bal huwa madrasatun lita'zizi awasir almujtama' wa taqwiyati alqulub bil imani wal mahabba. Laidi Waislamu ni madrasa, laidi Waislamu ni shule, laidi Waislamu ni masomo ya kuimarisha uhusiano wa jamii ya Kiislamu. Laidi ni masomo ya kuzikaza nyoyo za Waislamu kwa imani. Laidi ni masomo ya kuzikaza nyoyo za Waislamu kwa mapenzi. Kama anna shahra alladhi wadda'nahu lam yakun shahra imtina'i 'ani at-ta'ami wash-sharabi faqat, kama mwezi tuliouaga, mwezi wa Ramadhani, haukuwa ni mwezi peke yake wa kuacha kula, haukuwa ni mwezi peke yake wa kuacha kunywa, bal kana madrasatun tarbawiyatun adhima, yalikuwa ni masomo ya kitabia, masomo ya kutulea. Ramadhani Waislamu ilikuwa ni madrasa ambayo ilikuwa ni ya kutulea. Taallamna fiha aladida min alqimi wasulukiyati, katika Ramadhani tumejifunza mengi miongoni mwa tabia, miongoni mwa mazuri na mafanikio tumeyapata ndani ya Ramadhani. Waktasabna minha iddatun muktasabatin imaniya, na tukapata ndani yake mafanikio mengi ya kiimani, mafanikio mengi ya kitabia ambayo leo lazima tuchunge jamii, tuchunge masiku yaliyobaki Waislamu, tuchunge mwenendo katika masiku haya kutokana na yale mafanikio ambayo tumeyapata ndani ya Ramadhani. Wa min tilka almuktasabat, na katika hayo ambayo tumefaidika kwayo ndani ya Ramadhani, jambo la kwanza Waislamu, taallamna muraqabati llahi ta'ala fi sirri wal ilani, tumefahamu Waislamu ya kwamba ni lazima tumche Allah kwa siri na kwa dhahiri, lazima tumche Allah kwa siri na kwa dhahiri. Fasiyamu ibadallah, enyi ndugu zangu Waislamu, saumu awadna ala muraqabati llahi fi sirri wal ilani. Saumu imetufunza Waislamu, imetufunza saumu kuweza kumcha Allah kwa siri na dhahiri. Liannana tarakna taama wa sharab, tumeacha chakula Waislamu, tukaacha vinywaji Waislamu, maa qudratina alaihima ibtighaa mardati llah, tumeacha kula na kunywa na tulikuwa na uwezo wa kuyatekeleza, tulikuwa na uwezo wa kula Na tulikuwa na uwezo wa kunywa, vyakula tulikuwa navyo, vinywaji tulikuwa navyo, lakini katika Ramadhani tuliviacha kwa kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Falinudawimu ala al-ikhlas wasidqi ma'a Allahi aina ma kunna. Tujitahidi Waislamu tudumishe ikhlasi, tunayoyatenda tuyatende kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tuwe wa kweli na Allah Waislamu, tutanusurika. Tuwe wa kweli na Allah kabla ya kuwa wa kweli na wenzetu. Ni ajabu leo Muislamu kuwa mkweli na watu alafu ukawa mwongo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tuwe wa kweli na tujitahidi kufanya ukweli kwa Allah subhanahu wa ta'ala aina ma kunna, popote tutakapokuwa. Lamma fi dhalika min adhimi aljaza, katika kuwa wa kweli na Allah kuna malipo makubwa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema innal ladhina yakhshawna rabbahum bilghaib, wale ambao watakaomcha Mola wao kwa siri, kwa ghaibu, lahum maghfiratun wa ajrun kabir. Allah amewatayarishia msamaha, amewatayarishia msamaha na malipo yaliyokuwa makubwa. Ibadallah, enyi ndugu zangu Waislamu, taallamna sabru wa dhabtu nafsi min khilal, katika Ramadhani tulijifunza kuweza kuwa na subra. Ramadhani imetufunza na ikatupa faida ya kujua namna gani tuwe na subra na kuweza kudhibiti nafsi zetu. Sabarna ala aljui wal atash, tulisubiria njaa Waislamu, tulivumilia njaa katika Ramadhani, tukasubiria kiu katika Ramadhani, tulivumilia haya yote, tukajitenga na shahawa zetu na hasira zetu, talaban limardati llah, tukitafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Haya yatusaidie Waislamu kuweza kuboresha na kukosoa tabia zetu na mienendo yetu. Allamna siyam atakaful wa tarahum baina nnas. Saumu Waislamu imetufunza kuhurumiana na kusaidiana baina ya watu. Saumu imetufunza baina yetu tuwe na huruma. Saumu imetufunza baina yetu tuwe na kusaidiana. Faakthirna min sadaqati, ndani ya Ramadhani tumetoa sadaka sana. Wa it'ami almuhtajina, tumewalishiza wenye shida. Ndani ya Ramadhani tumewalishiza watu ambao ni wenye shida na njaa. Fi shahri Ramadhan, katika mwezi wa Ramadhani tumewalishiza watu wenye njaa, tukawalishiza watu wenye shida, tukatoa sadaka sana. Faliyakun dhalika huwa shuurana bilfuqarai walmuhtajin, haya ndiyo yawe matambulisho yetu, haya ndiyo yawe yenye kutuonesha namna ya kuwasaidia mafukara, namna ya kuwasaidia wale ambao ni wasiojiweza. Fanas'a fi qada'i hawaijihim wa musaadatihim, tujitahidi Waislamu kuharakia kuwasaidia watu shida zao na haja zao na matatizo yao. Fa inna sani'u hadha huwa ahabbu nnasi ila Allahi subhanahu wa ta'ala. Mwenye kuyatenda haya Waislamu aelewe ya kwamba huyo ndiye anayependwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenye kuyatenda haya, mwenye kuwasaidia watu shida zao, mwenye kuwasaidia watu matatizo yao, huyo ndiye anayependwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini Waislamu? Kama anna amaluhu dhalika huwa ahabbu al-a'mali ila Allah, kama jinsi matendo haya atakayoyatenda ndiyo matendo ambayo Allah anayapenda. Kama warada dhalika an Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma anna rajula jaa ila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam faqal, kama yalivyothibiti Waislamu kutoka kwa Abdullah ibn Umar, Allah amridhie, alikuja mtu mmoja kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam faqal ya Rasulullah. Huyu jamaa alipofika kwa Mtume akamuuliza, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, ayu nnasi ahabu ila Allah, ni mtu gani ambaye Allah anampenda sana? Ni mtu gani ambaye Allah anampenda? Enyi Waislamu sikilizeni, kama na nyinyi mko katika watu ambao wanawapenda Allah subhanahu wa ta'ala. Ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, niambie ewe Mtume, ayu nnasi ahabu ila Allah, ni mtu gani ambaye Allah anampenda sana? Ni mtu gani ambaye ameyachukua mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala? Qala alayhi salatu wassalam, akasema Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, ahabbu nnasi ila Allah anfa'uhum linnas, mtu ambaye Allah anampenda Waislamu ni yule mtu ambaye anawanufaisha watu, yule mtu ambaye yuko na faida na watu, hapana yule mtu ambaye yeye kwa watu ni mwenye kuwaletea madhara, yule mtu ambaye yeye kwa watu ni mwenye kuwasumbua, ni mwenye kuwaletea matatizo.
Mtu ambaye anapendwa na Allah ni yule mtu ambaye watu wanapata faida kutoka kwake, anfauhum linnas, mtu ambaye watu wanafaidika, watu wanapata nusra, watu wanapata msaada. Wakadhalika wa ahabbu al-amali ila Allahi sururun tudkhiluhu ala muslimin, na matendo mazuri ambayo Allah anayapenda Waislamu, matendo mazuri ambayo Allah anayapenda, sururun tudkhiluhu ala muslimin, ni furaha ambayo utampa ndugu yako Muislamu, ndugu yako Muislamu akafurahi kwa sababu yako wewe, ukawa wewe ndiyo sababu ya ndugu yako Muislamu kufurahi, ya ndugu yako Muislamu kutabasamu, ya ndugu yako Muislamu kucheka, wewe ndio ukawa sababu. Wallahi hicho kitendo anakipenda sana Allah subhanahu wa ta'ala. Au tukshifu anhu kurbatan, au kamuondolea shida, ukamsaidia tatizo ndugu yako Muislamu, au tuqdi au tatrudu anhu jua, au ukamsaidia njaa inayomsumbua, ukampa chakula, ukampa chochote cha kuzima njaa yake. Akasema Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, wala in amshi ma akhin fi hajatihi ahabbu ilayya min an a'takifa fi hadha almasjid shahra. Anasema Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, kwenda na ndugu yangu Muislamu kwenye shida yake ili nikamsaidia hiyo shida yake ni bora kwangu mimi Mtume kuliko kukaa itikafu katika huyu msikiti wangu mwezi mzima. Sikiliza Muislamu, faida hii ya kuwasaidia watu wenye matatizo, ya kuwasaidia watu wenye shida. Mtume anasema bora niende nikamsaidie ndugu yangu Muislamu tatizo lake badala ya kukaa mwezi mzima nikiwa katika itikafu ndani ya msikiti wangu. Ni bora kwangu mimi kumsaidia Muislamu shida yake na tatizo lake zaidi ya kukaa itikafu mwezi mzima ndani ya msikiti. Alhadithi akhrajahu ashabu sunani wasahahu al-Albani. Allamna siyamu ibadallah, saumu imetufunza enyi Waislamu al-indibat wa tanzimu alwaqtu. Saumu imetufunza Waislamu nidhamu, imetufunza nidhamu na kupangilia muda. Saumu imetufunza kupangilia programi, min khilali mawaidi al-iftari was-suhuri was-salawati, kupitia mida ya iftari, kupitia mida ya daku, kupitia sala tano tunazozisali. Saumu imetufunza muda ni kitu gani, kuheshimisha ni kitu gani. Kadhalika faliyakun aunan lana ala tanzimi awqatina waliltizamu bibarnamiji yawmiyan munazzam. Tujitahidi Waislamu, Ramadhani tuachie kuheshimu muda, Ramadhani tuachie nidhamu ya kupangilia muda. Ramadhani imetufunza muda wa daku tunaamka, muda wa iftari tunakula, muda wa sala tunakwenda. Ramadhani tuachie tabia ya kuheshimu muda, Ramadhani tuachie tabia ya kupangilia muda, kwa sababu mambo mengi leo yanakufa kwa sababu ya kufa kwa mambo mawili. Ibadallah, wama ahwajna ila mithli hadha ad-dars falwaqtu ra'su al-mali al-haqiqi lil-insani fi al-haya. Wakati ndio mtaji mkubwa wa Uislamu, muda wa Uislamu, muda ndio mtaji mkubwa kwa mwanadamu katika maisha yake. Wa hifdhuhu waltizamu bihi, na kuchunga na kulinda muda, huwa miftahu najahi diniya wa dunyawiya. Kuchunga muda wa Uislamu na kulinda muda wa Uislamu na kupangilia muda wa Uislamu ndio ufunguo wa kufaulu duniani na akhera, ndio ufunguo wa kufaulu duniani na akhera, kama qala alayhi salatu wassalam, kama alivyosema Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, ni'matan maghbunun fihima kathirun minan nas, neema mbili Waislamu watu wengi wamezipoteza, neema mbili Waislamu watu wengi wamezipuuzia. Mtume akasema asihhatu wal faragh, ni kuwa mtu yuko na afya na kadhalika mtu akawa na muda wa ziada. Alfaragh, muda wa ziada ambao ungeupangilia mambo ya kheri, ukaupangilia mambo mazuri, muda wa ziada ambao ungekufaa kwenye mambo yako ambayo yatamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wal hadithi akhrajahu al-Bukhari wa Muslim, na hadithi hii ameileta al-Imam al-Bukhari na al-Imam Muslim. Ibadallah, ndugu zangu Waislamu, hasara zinazotufikia, hasara tunazozipata jamii leo kama iendelei, mambo mawili yamekosekana Waislamu kwenye umma huyu wa Kiislamu, mambo mawili yamekosekana. Ndiyo maana leo jamii unakuta bado tupo nyuma, hatujafika kunako maendeleo yanayohitajika.
Ndani ya hili taifa la Burundi. Enyi ndugu zangu Waislamu, jambo la kwanza, innama sababuhu khalfun fil mawaidi, ni kuvunja ahadi. Watu wengi leo ni Waislamu, lakini ahadi hawazitekelezi, ahadi hawazitimizi, ni wenye kuvunja ahadi wanazozitoa. Wa admu tanzimin lilawqati. Na jambo la pili Waislamu ni kushindwa kupangilia muda wetu vizuri. Kushindwa kupangilia muda wako Muislamu, muda unaupeleka hovyo, muda unaupeleka visivyo, haujipangilii wewe mwenyewe programu ya kimaisha, ratiba za kidunia, ratiba za kiibada, programu za kiibada, hakuna hata kimoja unachokipanga. Ibadallah, harasna ala alibadati wataati, tumejitahidi Waislamu tukawa ni watu ambao tumefanya ibada, tukafanya kheri, tukamtii Allah subhanahu wa ta'ala. Tunalazimishwa Waislamu kuweza kuchunga muda, kuweza kuchunga muda na kupangilia muda vizuri. Wakanat alaqatuna bilqur'ani qawiya athna asiyami, wakati wa mwezi wa Ramadhani tumeishi na Qur'ani, tumekuwa na mahusiano ambayo ni makubwa na yenye nguvu. Wakati wa Ramadhani Qur'ani alikuwa rafiki yetu Waislamu. Wakati wa Ramadhani mastudio ya Kiislamu, nyumba za Kiislamu ilikuwa ni Qur'ani huku na kule. Lakini tazama leo, ajiban ya ibadallah, ajabu enyi waja wa Allah, leo hii, leo baada ya sisi kuswali Idi, watatokea watu ambao wataandaa miziki, wataandaa maburudisho, wataandaa mambo ya haramu, na Waislamu watakwenda bila uoga wala hofu yoyote ya Allah subhanahu wa ta'ala. Enyi Waislamu, mcheni Allah. Enyi Waislamu, mwogopeni Allah. Enyi Waislamu, tambueni ya kwamba Allah anakuoneni na anayafahamu yote ambayo mtayatenda, iwe leo iwe kesho. Allah subhanahu wa ta'ala ni mjuzi, anayajua yote ambayo mnayaandaa. Tuliishi na Qur'ani katika Ramadhani Waislamu, tukaisoma sana, tukawa na mahusiano mazuri na Qur'ani. Faakthirna min tilawati, tulisoma sana Qur'ani, wa min simaihi, na tukaisikiliza sana. Falinahrisu ala tilawatihi wa tadabburihi fi hayatina, tujitahidi Waislamu Qur'ani tuishi nayo katika maisha yetu, tuishi na Qur'ani katika maisha yetu Waislamu, tujitahidi. Fayazdadu irtibatuna bihi, tujitahidi Qur'ani iendelee kuwa na muungano na sisi, tuweze kutekeleza mafunzo ya Qur'ani, tuweze kuifuata na kufuata mwongozo wa Qur'ani. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika suratul Isra aya 9, inna hadha alquran yahdi lillati hiya aqwam ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, enyi Waislamu, eleweni ya kwamba hii Qur'ani, inna hadha alquran, eleweni ya kwamba hii Qur'ani yahdi lillati hiya aqwam, inaongoza kwenye yale ambayo yaliyokuwa sawasawa kabisa. Qur'ani inaongoza kwenye mazuri Waislamu, Qur'ani inaongoza kwenye kheri Waislamu. Wayubashiru almu'minina, na Qur'ani inawapa bishara waaminifu. Allah hakusema Waislamu, Allah amesema waaminifu. Qur'ani inawapa bishara waaminifu, alladhina ya'maluna salihat, wale ambao wanafanya mema Waislamu, wale ambao wanatenda mazuri, anna lahum ajran kabira, Allah amewaahidi ya kwamba atawapa malipo yaliyokuwa makubwa wale Waislamu ambao watakuwa ni waaminifu na wakafanya matendo yaliyokuwa mazuri. Allah anasema anna lahum ajran kabira, na waahidi nyinyi ya kwamba nitawapa malipo yaliyokuwa mazuri Waislamu, nitawapa malipo yaliyokuwa mema. Ibadallah, harasna ala alibadati, tumejitahidi kwenye ibada, wa taati, na tukajitahidi kwenye taa, fi waqtin fi siyami, katika muda ambao tulikuwa na swaumu, wa akthirna min as-salawati, na tukajitahidi kusali sana, wa khasatan salatu tarawihi, tumesali sala za tarawehe mpaka siku ya mwisho, baadhi ya misikiti inajaa. Alhamdulillah, Waislamu wanaanza kubadilika, wanaelewa Ramadhani ni kitu gani, tarawehe ni kitu gani, mpaka tarehe ya 30 wanaswali, wanaingia misikitini na kujaa, wa qiyami laili, wanasali mpaka sala za usiku. Fa alaina ibadallah, ni juu letu enyi Waislamu, nastamira ala dhalika, tujitahidi kuendelea na hayo, wanudawimu alaihi, na tuweze kuambatana nayo na tudumu nayo, lianna min alamati alqubuli, ili uelewe ya kwamba Allah amekubali matendo yako, ili uelewe ya kwamba Allah amekubali mambo yako ya kheri. Almudawamati ala alkhairi ba'da alkhairi, ni kuendelea kufanya kheri baada ya kheri, kheri baada ya kheri, kheri baada ya kheri. Hapo ndio Allah atakuwa amekubali matendo yako. Ibadallah, wa qumna bitahdhibi akhlaqina, na tukasimama kuzilea tabia zetu, Tukazilea tabia zetu Waislamu, wasulukiatina, na tukajitahidi kulea mienendo yetu athna asiyami, katika kipindi ambacho tulikuwa na saumu, bitajanubil kadhibi, wakati wa saumu tuliacha uongo, walghiba, tukaacha utesi, kutetana wakati wa saumu, wasub, na tukaacha matusi na kutukanana, liannaha ummahatul masaibi wal afati, kwa sababu haya matatu, uongo na kuteta na matusi, ndiyo mama wa misiba na majanga katika jamii ya Kiislamu. Faliyastamiru ala dhalika, Waislamu tuendelee kuwa wakweli, tuendelee kuacha kusemana na kuchafuana, tuache uongo, tuache matusi, tuendelee kuwa watu ambao tunasema mazuri, wanataali bi akhlaqi alfadila, tujipambe Waislamu kwa tabia zilizokuwa bora, mina sidqi, tabia za ukweli, walhilmu, na tabia za upole, wa husni almuamala, na tuwe na mahusiano mazuri na watu, lianna fi dhalika izzatun lana, kupitia haya Waislamu ndio dini yetu itapata utukufu. Izzatun lana, dini yetu na sisi wenyewe wa duniana, ili tupate utukufu Waislamu. Tuache kukubali kuitwa Abaswahili, Abaswahili, Abaswahili. Tubadilike Waislamu, tuwe wa kweli, tuwe wa kweli, tuache matusi, tuache kuchafuana na kutetana, tuache kukebehiana na kudharawiana, tuache kuwa watu ambao tunawaweka wengine kuwafanya kuwa watu duni. Hawa hawafai, huyu hajasoma, huyu hawezi kuongoza ibada, huyu hawezi kuwa chef de zone, huyu hawezi kadha wa kadha. Tubadilike, tuache tabia hizo Waislamu. Ni tabia ambazo hazifai wala hazipendezi kwa mtu ambaye wewe pengine ni alimu, msomi wa dini, wewe ndio unakuwa kwanza kumchafua ndugu yako Muislamu na kumponda na kumuonesha kwamba ni mtu duni, hafai, hapendezi, hastahili. Ya subhanallah. Enyi ndugu zangu Waislamu, tujitahidi kutafuta utukufu wa Uislamu kupitia kuwa wa kweli na dini yetu. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema walillahi al-izzatu walirasulihi walilmu'minin walakinna almunafiqina la ya'lamun. Aya ya 8 katika suratul Munafiqun. Allah anasema na utukufu ni wa Allah, walillahi al-izzatu, na utukufu ni wa Allah, walirasulihi, na mtume wake, walilmu'minina, na waaminifu, walakinna almunafiqina la ya'lamun, lakini wanafiki hawajui wala hawatambui. Arada Allah ta'ala an yakunu ba'da siyami, Allah ametaka nini baada ya saumu Waislamu? Baada ya saumu Allah anataka nini? Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Hicho ndicho anachotaka Allah baada ya saumu muweze kuwa wacha Mungu. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwa al-ghafurur rahim wa huwa al-barrul karim. Wad'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah, alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi kama yuhibbu rabbuna wa yarda. Nahmaduhu subhanahu wa nashkuruhu ala ni'mati allati la tu'addu wa la tuhsa, wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa nashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Enyi ndugu zangu Waislamu, amma ba'du, imma baada ya hayo, ayuha almuslimun, enyi Waislamu, inna min a'zami ma tahtajuhu al-umma fi kulli zamanin wa makan wahdatu as-safi wa ijtima'i al-kalima. Enyi ndugu zangu Waislamu, katika mambo ambayo ni ya muhimu Uislamu unahitaji leo Burundi leo Uislamu unahitaji wahdatu saf, watu wa kitu kimoja. Mwisho kabisa, ushkuru Allah azza wa jalla ala ni'mati al-amni wal istiqrar. Mshukuruni Allah nchi ya Burundi, mshukuruni Allah Waislamu wa Burundi kwa neema ya amani na utulivu, kwa neema ya usalama na utulivu. Fa innahuma min ajalli ni'ami llahi alaina, hakika usalama, amani na utulivu ni katika neema kubwa sana za Allah subhanahu wa ta'ala katika nchi yetu. An na'mala ala dinina, leo Waislamu dini yetu Burundi iko salama, dini yetu Burundi haina tatizo Waislamu. Uislamu hauna probleme Burundi, Uislamu hauna shida, wala serikali haina tatizo na Uislamu. Acheni mambo kama hayo, serikali haina shida na Uislamu Burundi. Acheni kuzagaza utapeli, acheni kuzagaza chuki, acheni kuwasha moto. Waislamu unanyanyuka, kijana wa Kiislamu, Kupitia Facebook, kijana wa Kiislamu unanyanyuka unaandika bila adabu, bila nidhamu, eti Sheikh Ali Sonkwe, mheshimiwa kadhi, unamwandika kwa jina eti umetusaliti. Kijana wa Kiislamu bighairi adabin, ambaye huna adabu kabisa, kumwita kadhi, msomi wa Kiislamu, shekhe wa Kiislamu, mwenye elimu, kakusomesha, pengine kakusomesha baba yako, pengine kasomesha wazazi wako, bila adabu. Wallahi unakaa kwenye Facebook kwa sababu uko huru. Burundi inakupa uhuru, unachati utakavyo, unaandika utakavyo, unaona watu wakufuatilia maskini, unajiona naweza nikatukana watu wote, hata serikali, hata rais wa nchi nikitaka nimtukane, unajiona wewe chochote unaweza. Kijana, shuka, acha mazoea na hizo tabia. Itafikia kuna siku Allah atakuonesha kama unayoyafanya sio yenyewe. Allah, hapana serikali wala hapana viongozi. Allah ndiye atakuonesha kwamba hauna adabu na wanachuoni. Ndugu zangu Waislamu, neema ya amani leo Burundi tuna amani, Uislamu umetulia, wa anfusina, nafsi zetu Burundi hazina tatizo, wa ahlina, familia zetu Burundi Waislamu hazina tatizo. Nani ambaye ameshafanywa madhila au kibaya akasema mimi bamhoye Uislamu, bamhoye kwetu Muislamu? Nani kati yenu Waislamu? Nani kati yenu ambaye alishafanywa shida au kibaya wakawa wamekifanya eti kubera kuru Muislamu, tunakufanyia hivi na hivi na hivi? Wa amwalina, mali zetu Burundi tunajenga Waislamu, tunainua maghorofa Waislamu, tuna magari, tuna mashirika, tuna mamali, tuna mabiashara. Nani ambaye ameshatusumbua akasema hapana, mwe hamruhusiwi kuuzisha katika hii nchi, tokeni Waislamu, nendeni kule Saudi Arabia, ndio nchi yenu kule ya Waislamu? Nani? Burundi tuko vizuri Waislamu, tuko vizuri Burundi Waislamu. Walaysa lana illa an naqula kama qala Abul Anbiya Ibrahim alayhi salam, na hakuna tutakachokisema zaidi ya kuyasema maneno aliyosema Nabii Ibrahimu baba wa manabii, akisema katika dua zake, rabbi ij'al hadha albalada amina warzuq ahlahu min athamarati la'allahum yashkurun. Ewe Mwenyezi Mungu, tunakuomba ijalie nchi hii iweze kuwa ni nchi ya usalama, amani iendelee na usalama uendelee, na uwape watu wa nchi hii riziki ili waweze kukushukuru. Ibadallah, thumma al-ishadatu bijuhudi qadati dawla, hatutokosa kumalizia kwa kutambua juhudi za viongozi wa nchi, wa ala rasihim fakhamatu raisi daula, na juu ya kichwa chao akiwa mheshimiwa rais wa nchi, akiwa mheshimiwa rais wa nchi, fi musaihim litahqiqi al-amni wal-istiqrar, ambaye anaendelea kudumisha amani, ambaye anaendelea kupambana ili amani iweze kuendelea kudumu Burundi na utulivu uweze kuendelea kudumu Burundi. Alladhina nahnau wa nas'adu bihim al-yawma, leo tuko tunafurahia, leo tuko tunapongezana kwa amani na usalama. Haya yote Waislamu ni juu kule rais mheshimiwa wa nchi akiwa anajitahidi utulivu na amani ndani ya nchi viweze kupatikana. Na kila mara tuombee taifa letu Waislamu. Kila mtu anajua historia ya hii nchi tulipotoka na leo tulipo, hakuna anayetamani kuirudilia ile miaka ya nyuma. Tuiombee nchi hii na taifa hili, Allah azidi kulilinda na shari na vita na kila aina ya mabaya. Tuendelee kuwa katika amani na usalama, tuendelee kuwa katika utulivu na amani. Ibadallah, amarana Allahu bisalatu wassalamu ala قال الله سبحانه وتعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما امتثالا بأمر الله وحبا برسوله. نقول: اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربع أبي بكر وعمر وعثمان وعلي رضي الله عنهم، وعن بقية أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ونماهم بكرمك وإحسانك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين يا رب العالمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكيها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع مجيب الدعوات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وكل عام وأنتم بخير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu zangu Waislamu, baada ya kusikia hutuba hii ambayo imetolewa, hutuba nzuri ambayo imetolewa na imamu wetu, kiongozi wetu, naibu kiongozi wa Waislamu kwenye provinsi ya Bujumbura pamoja ni chef de zone Waislamu.